Ah. Kwa hiyo mimi nimekuolea wewe na mjomba wako, si ndio? Oa, sikia mwanangu, unajua mke anauma sana. Tena mke anauma. Hizi habari sizo kabisa hizi.
Bana, mbona kelele kelele nyingi vipi?
Sio kelele mzee. Mimi nakuja namkuta anashikashika mke wangu, hizi habari za wapi sasa? Ina maana mimi nimeleta mke wangu hapa aje kushikashikwa?
Mimi niliona tuzungumze tu. Wewe kesi yako wewe na mkeo, basi iko ndo kitu kilichofuata.
Lakini sio kwa staili ya kumshikashika mke wangu bwana mjumbe.
Mjomba, nenda kamuita bibi ndani tu. Bana, mimi naona hili jambo mrudi nyumbani mkamalizane kesi hii.
Unajua mjumbe, mimi ni mtu mmoja poa sana. Yaani ukishindwa kuishi na mimi, sijui kama kuna mtu mwingine unaweza kuishi naye. Ila huyu mwanamke huyu mkorofi. Yaani huyu kinachomshinda ni yeye kuwa chini yangu. Ndio kitu ambacho yeye hakitaki. Sasa mafahali wawili hawezi kukaa kwenye zizi moja. Lakini yote kwa yote, mimi nimekubali kujishusha. Nimemfuata mke wangu, twende nyumbani tukamalize.
Sawa. Mimi naona hilo ndo wanaume walioamua. Hivyo basi, hivi mimi ninachokuona na kuomba urudi nyumbani kwa mumeo, mkamalizane, mrudi nyumbani mkakae chini, mumalizane tofauti zenu.
Mjumbe, mimi siwezi kwenda kwa huyu mwanaume.
Sasa wewe huwezi kurudi vipi sasa, ha? Unajua mimi nimekutoa kwenu ujue. Nimekutoa kwenu. Kwa hata kama hutaki kukaa na mimi, maana yake mimi natakiwa nikurudishe kwenu. Sasa unang'ang'ania hapa kwako.
Nakuomba mama, naomba urudi nyumbani kwa mumeo, mkakae chini, mupange vizuri, mmalizane tofauti zenu.
Mjumbe, mimi siwezi kurudi kwa huyu mwanaume. Huyu sio mwanaume.
Na usio, mimi sio mwanaume. Mjumbe, huyu bwana anakubabaisha. Mimi wakati nakuja pale nimemuona, kashika mguu hapa hivi hivi. Na hichi ndicho kinachofanya wewe unakataa kurudi kule, ushazoea hayo mambo hayo. Sasa wewe kama huyu ndo kakuoa, kama mjumbe ndo kakuoa, kama sijui huyu kijana wake wa mjumbe kakuoa, na ndio maana visa mjumbe, mimi nakuachia.
Hapana, subiri.
Mimi nasemaje? Mimi nimekuachia huyu.
Hapana, hapana, naomba unisubirie. Mama, nachokuomba nenda kwa mumeo, nenda nyumbani ukamalize na mumeo.
Mjumbe, nimesema siwezi kurudi kwa yule mwanaume. Nimechoka na hizi adha ninazozipata kwa kila siku. Nimechoka, sitaki tena kurudi.
Tunda,
Niambie dada.
hivi ukimtumia mtu barua alafu akidharau inamaanisha nini?
Ah, dada, usiniambie kama ushapanda sehemu.
Kwa hiyo mimi nilichokuuliza unaona cha upuuzi mpaka unanicheka, si ndio? Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Kiukweli kuna kijana nampenda kutoka moyoni, na sidhani kama yeye anafikiria upendo huu.
Huwezi jua dada, na yeye kule anakufikiria nini. Mpe muda, mambo yote yatakaa sawa. Au kama ukishinda zaidi, inabidi ufuate ushauri kama unanijia mimi.
Ila da, kiukweli mapenzi ni kitu kimoja, yani hatari sana.
Yaani mapenzi nikikaga nikiyafikiria muda mwingine naona yani kama yana maana fulani hivi, alafu kuna muda mwingine kama hayana maana, lakini tuachie tu wenyewe.
Hapo naweza nikakuunga mkono. Yaani unaweza ukapenda sehemu afu mwenzako hata hajali, ukajikuta unaumia tu. Ila tuache. Hivi shangazi amerudi?
Amerudi yuko humo ndani amepumzika, ila hajakuulizia bado.
Haya, basi poa.
Sawa.
Unajua mimi kwenye kijiji hiki ni mzawa, lakini mara nyingi ishu zangu sana zinakuwa mjini, na ndio maana watu wanaona kama mimi mgeni, lakini mimi ni mwenyeji kiukweli. Shangazi, safi.
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Za siku?
Mzima kabisa.
Marahaba. Vipi sikia umeoa kimya kimya nini?
Hapana, lakini ni vyema tungezungumza kwanza.
Kweli? Haya, shangazi zangu piteni basi, tangulieni. Niambie.
Yule binti Yule binti ana matatizo na mumewe, lakini na imani watayamaliza, na ndio maana yuko pale kwa mjomba Mzee Kavu kwa ajili ya kusuluhisha swala lao.
Maana da nilishtuka nikaona umeoa nini Corin? Kama ni hivyo basi tumwombe Mungu ili aweze kumsaidia matatizo yake yaishe haraka.
Naona upo na mabinti zako mnatalii talii kidogo.
Tunataka kwenda hapo chini mara moja.
Basi sawa, kama nikiwa na nafasi wakati mwingine nitakuja kwako.
Karibu sana.
Sawa.
Karibu sana.
Ndo wakati sahihi mimi naona kumpata wangu, ndo wakati sahihi mimi naona kuwa na kiko langu, njia yangu, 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 njia yangu.
Nyie. Haya, kwani hapa kuna shughuli gani? Mnashuti movie hapa? Asa mlichoganda kama roboti nini? Yaani maana toka muda ule nilokuacha hapa bado umesimama hapo hapo? Unafanya nini hapa? Unafagia? Muda wote unafagia. Hana, unafanya nini? Ulikuwa unafanya kazi gani kwanza? Umekaa unachezea simu. Umeona ndugu zako? Shangazi akiongea, oh, shangazi mkali. Yaani ndio kazi unaoifanya muda wote uliokaa hapa. Hivi nyie ni watoto wa aina gani? Ni mabinti wa aina gani? Yaani kila siku nifanye kazi ya kuongea na nyie. Hivi kwani nyie mna akili gani lakini? Mungu wangu. Nimeshachoka hata kuongea. Mgande hivyo hivyo kama roboti. Afu muone leo kama mtakula.
Karibu. Karibu.
Asante.
Vipi hali?
Safi tu za hapa.
Safi tu. Karibu, ngoja nikupe kiti.
Haya, asante. Asante.
Karibu kabisa.
Asante sana. Mjomba, kinachoenda kutokea kwenye familia yangu hata sijui nifanyeje.
Naam. Ni bora ungenitoa njia panda, maana njia ya safari yangu ipo kwenye ufahamu wako.
Mpwa wako amevutia mabinti zangu wote, tena hata sijui nifanye nini. Yaani hii kwangu imekuwa kama hadithi ya vitabu kwa ndugu kupenda sehemu moja.
Sawa, lakini mimi naona hakuna shida kwa hilo, maana huyu ambaye unayomsema na yeye anahitaji mchumba pia. Hakuna kinachoharibika.
Mjomba, ni sawa, sio vibaya. Sasa unategemea inakuwaje? Mabinti zangu wamempenda mtu mmoja, atamchagua nani, atamwacha nani?
Mimi nasema ondoa hofu kabisa juu ya hilo. Naamini kwa kuwa si wazazi tunaweza tukamaliza jambo hili.
Sawa basi, nashukuru.
Haya, karibu.
Haya, kwa heri. Haya, baki salama eh.
Haya,
Mjomba, mimi watoto nikushukuru kwa kunipambania kutoka kwenye kile kifungo nilichokuwa mwanzo, na nashukuru sana mpaka hapa nilipofikia kwa hatua hii. Kiukweli nashukuru sana kwa kunipambania hicho mjomba.
asante sana.
Kwa kilichobaki hapa, wacha tu nielekee zangu mjini nikazidi kutafuta maisha mengine.
Asante sana. Wala usiwe na tatizo kwa hilo. Maana kesi hizo nimepambana nazo nyingi sana. Kwa ondoa shaka, hiyo ni mitihani midogo midogo tu ambayo ya dunia. Na vile vile nakupa tahadhari, usimwone kila mwanaume utakayemwona basi ukajua mwenye tabia ile ile kama uliokutana naye mara ya kwanza.
Sawa. Ah, mjomba.
Maana mpaka sasa hivi ameanza kunawili sasa. Nadhani matatizo yote sasa yameshaisha.
Namuona mjomba kanawili vizuri kabisa.
Haya, basi mjomba, acha mimi nikuache.
Mimi nasema ondoa shaka kwa hilo. Safari njema, lakini jitahidi tu kuomba Mungu atakufikisha salama na utaendelea vizuri, mimi naamini. Na utapata mtu safi kabisa, hayo yote utasahau katika mawazo yako.
Haya, asante. Nashukuru mjomba.
Haya. Safari njema mjomba.
Haya.
Msindikize wewe.
Haya, sawa.
Haya.